Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Bongo, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kufurahia ama kusherehekea ule ushindi ambao Yanga waliweza kutaka kuupata pindi walivyokuwa wanapambana na Yanga ni mojawapo ni Uncle Shamte. Lakini pia lazima ufahamu kwamba Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kitu ambacho anakwenda kukifanya Diamond Platnumz, na akiamini kabisa mtu ambaye anakwenda kumwoa Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady na wala si Tanasha Donna Oketch, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuposti picha fulani hivi ambayo akiwa yeye Zari na watu kibao na kusema kwamba learn from this picture we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family, ambapo hapo hapo Diamond Platnumz akimaanisha kabisa ile ni familia yake, lakini pia Zari the Boss Lady akiwepo katika picha ile pale. Na hapo ndipo maswali mengi yalianza kuibuka kutokana na situation hiyo hapo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa. Lakini Uncle Shamte hapo chini akaja na kuandika kwamba kilichokutoa uwanjani mapema ni kuona unamezeshwa matango pori na mzungumzaji wenu, alafu ukaona tofauti na hadithi zake. Refa katimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mchezo wa soka. So kitu hicho hapo Uncle Shamte aliweza kuandika, lakini pia Diamond Platnumz akaja kuna kuandika na kusema kwamba ha ha ha, amna anko, sikupenda mambo ya Neymar kila dakika mnadondosha hadi refa akamaindi akawapa kadi ya njano, na najua anajutia kuwapa penalty ile, maana si ya halali. Basi ndivyo ilivyokuwa hivyo, na kusema za ukweli mambo hayo hapo ama maneno hayo hapo ni maneno ambayo yameweza kuongea Diamond Platnumz ama confessions ya Diamond Platnumz na Uncle Shamte. Lakini bana, Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kuolewa kwa Zari the Boss Lady, lakini wala sio Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz ashakubali kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika familia yao tena. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kupingwa wala hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuhappen tena zaidi ya hapo. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana mtazamaji wangu, na kila mmoja hajaamini kabisa kitu ambacho kingeweza kutokea. So bwana Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kufurahia ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa yeye anapenda kabisa kitu kile pale kihappen, kwa sababu kila neno ambalo utamwona Uncle Shamte akilizungumzia ni mmoja kati ya watu ambao unaona kabisa wanatamani, wanapenda kabisa kwamba Zari the Boss Lady aolewe na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kipo moyoni mwake, kwa sababu unajua mtu akiwa na jambo lake bwana always nimekuwa halijifichi, kwa sababu siku zote binadamu hatuwezagi kuwa na unafiki wa moja kwa moja, bali one day lazima tungeweza kuonyesha zile hisia ama yale mapendekezo makubwa sana kwa mtu yoyote ule ambaye utakuwa umekuwa ukimfeel sana kwa muda mrefu. Na Uncle Shamte anashindwaga sana kujizuia na kuonekana tu kwamba ameshaonyesha hisia zake za kumpenda Zari the Boss Lady kuliko mtu yoyote yule ambaye wewe unamjua. So bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutaka kumwaga manyanga na kumwoa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona kila kitu ni kama vile anamconsider na anaonekana as a member family wa familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kiki clear kila kitu ambacho mtu ambapo angeweza kuthink chochote kwamba labda Zari the Boss Lady asingeweza kuolewa tena na Diamond Platnumz, lakini kila kitu kinajionyesha wazi kabisa na kila mtu anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz Kwenda kumwoa Zari the Boss Lady. Hiko kitu ni kitu ambacho hakihitaji maswali mengi sana wala hakihitaji kitu chochote ambacho wewe unaweza kuthink, kwa sababu kila kitu kipo clear na kila kitu kinajieleza kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anakumconsider Zari the Boss Lady as a member ama as a family member wa familia yake, na ndio maana kila mmoja anaona kabisa Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zari the Boss Lady. So bwana Esma anaonekana kabisa kuto kuunga mkono kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya ama kama ndoa inakwenda ku happen, lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao hawaungi mkono kabisa, kwa sababu kusema za ukweli Esma ni mtu ambaye anaonekana kabisa anamkubali Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kipo wazi, na kama utaweza kuchunguza kwa maneno ambayo nimeweza kukuambia utakuwa na mimi 100% kwamba kitu ambacho nimekuwa nikikwambia ni kitu chenyewe kabisa na ni kitu ambacho kina uhalisia mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Zari the Boss Lady, lakini Diamond Platnumz, na tunajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waliweza kutoka. Kwa kila mmoja angeamini kabisa kwamba Diamond Platnumz asingeweza kukubali kabisa kwamba amwachie Tanasha Donna Oketch aweze kwenda ama Esma akubali eti Diamond Platnumz asimuoe Tanasha Donna Oketch. So bwana Tanasha Donna Oketch ni kama vile yupo clear na hataki kabisa chochote ambacho watu wamekuwa wakisema kutokana na Mama Diamond Platnumz kuhusishwa na swala lake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimwamini ama akiamini kabisa ule uwepo ama vile ambavyo yupo Mama Diamond Platnumz, na yeye akiamini kabisa Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajielewa na anatambua kitu ambacho amekuwa akifanya always, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaona kabisa kwamba Mama Diamond Platnumz hahusiki kwa chochote kile, wala yeye sio sosi ya yeye kutokuelewana na Diamond Platnumz, bali vitu ambavyo wao kama wao hawaelewani na Diamond Platnumz vinatokea kwa sababu zao wao wenyewe, wala havihusiani na mtu yoyote ule, na ndio maana Mama Diamond Platnumz siku zote anabakia kuwa mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na Tanasha Donna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen. So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha unatumia lugha staha, lugha ya kistaarabu, lakini pia mwambie mwanao kwamba asisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.